Ada ya ukaguzi. Ukizikombaini zote hizi inakuja 7%, ambapo kwa mujibu wa sheria kifungu namba 87 kinataka ule mrabaa ulipwe kwa thamani ya madini kulingana na soko la dunia. Sawa? Kwa hiyo ndio maana ile bei inachukuliwa pale kwenye soko kuu la dunia. Kwa hiyo inaangaliwa kwa siku hiyo. Sasa hivi tunaangalia BOT. BOT kila siku wanaweka zile bei za dhahabu za soko. Sheria hiyo hiyo, wewe mchimbaji mdogo ambaye huendi kuuza kwa yule dila kwa bei ya soko la dunia, sawa? Ule mrabaa anayepaswa kulipa ni yule dila anayenunua, kwa sababu kimsingi yule dila ndo anaenda kuuza kwenye soko la dunia. Wewe unamuuzia hapa. Kuna ile mnaita mnaachiana faida kidogo. Sawa? Kwa sasa hilo tumekuwa tunapata changamoto kidogo kwa wachimbaji. Mchimbaji naye hataki kumwachia yule dila ndo akalipe. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa na makubaliano yao.
Kuna mazoea yaliyozoeleka mgodini, ili tunaomba ili utusaidie kwa sababu na madini yupo, usije ukaenda tena ikawa shida. Kwenye asilimia hizi 20 ulizozungumza, tulitaka tupate ufafanuzi wake, kwa sababu unaweza ukawa na mifuko duarani. Wamesema tozo yote itakuwa ni asilimia 20. Je, ile asilimia 20, kwa sababu tulikuwa tushazoea wanakata kwenye mifuko 10. Je, asilimia 20 itakuwa inatoka kwenye kitu 100 au mifuko 100 au hii asilimia 20 inapatikanaje?
Kwa maana mnapomaliza process umeuza milioni 1, maana yake unatoa 200,000.
Kwenye mifuko sasa tunagawa mifuko.
Kwenye mifuko ikifika 10 utatoa miwili.
Miwili. Miwili. Wawili uliopendekeza. Haya, nani wanasema Kosi awe mwenyekiti wenu?
Nyosheni hapa.
Nyosheni. Haya, tuhesabie. Mambo hadharani siku hizi. Jamani, kwa hiyo mwenyekiti ni Bwana Cosmas. Sawa jamani? Cosmas, kuwa na kiti kabisa ukae huku sasa.
Njoo ukae sasa mwenyekiti hapa.
Naomba sasa ule uongozi uliokuwepo ukabidhi uongozi huu, yani katika hali ya usalama. Sawa. Na nyinyi mkae baadaye, mkitafuta muda wenu mkae, mpange taratibu zenu, mzungumze kwa amani, mkubaliane. Mtu yote anayekaidi hapa, ambaye hataki kufuata taratibu za hapa, tuna mamlaka ya kumuondoa. Tumeelewana jamani? Mtu yoyote ambaye hataki kufuata taratibu za usafi, hataki kufuata taratibu za usalama, uwezo wa kumuondoa tunao. Tupeni taarifa, tutamuondoa tena masaa 24. Na nyinyi tuliowachagua, nyinyi mmewachagua wenyewe hawa viongozi, muwaheshimu na muwasikilize. Sisi wakituripotia fulani ni mkaidi na uchimbaji wako hapa, hamna mwenye fedha bwana. Hamna mwenye mfuko mkubwa wa kuweka serikali mfukoni hapa, hakuna. Nimeamua niwape mtoto mlee wenyewe. Mkiamua fero hatulipii, tutajiendesha wenyewe, ni nyinyi wenyewe. Tunachotaka tu ni kodi za serikali zifanye nini? Zisiibiwe. Mrabaha wa serikali ufanye nini? Ulipwe. Shida iko wapi? Kuna shida kwenye hilo? Kuna shida kwenye hilo? Sasa sisi tukimaliza, nyinyi mkishachagua uongozi, nyinyi mtatafutana mkae wenyewe mpange. Mseme hii fero jamani sasa ni shilingi 50,000 50,000, ni nyinyi wenyewe. Wala hamna atakayewauliza. Sisi hatuna shida ya kuwauliza kwenye hilo. Si ndio jamani? Au wenzangu kuna mtu wa kuuliza kwenye hilo? Sisi hatuna shida ya kuwauliza, ni nyinyi wenyewe. Lakini tunachohitaji ni taarifa za mapato, lazima yaonekane. Zile fedha sio za kugawana. Hata zile ambazo mtakuwa mnalipia nyinyi huku sio za kugawana. Zile fedha ni za matumizi na yaonekane, na tutakuwa tunaleta auditor kila wiki huku kwa ajili ya kuwakagua, kwa sababu hata vyama vya msingi vinaruhusiwa kukaguliwa, na ukikutwa umedokoo unashtakiwa. Tumeelewana jamani? Na matumizi yale yatakayokuwa yametoka pale yaidhinishwe, lakini yasiidhinishwe matumizi ya kusema hii hela tunampelekea DC, hakuna. Sijui hela tunampelekea OCD, hakuna. Sijui hela tunampelekea mtu wa madini, hakuna. Maana kuna watu wenzenu humu atatokea mjanja mjanja atasema hebu tuchukue hizi hela tunataka tumpelekee DC. DC hana mgao hapo, nawaambia hadharani hapa hapa. Wala mtu wa madini hana mgao, wala mkurugenzi. Tumeelewana jamani? Kama mkimwambia akiwaambia tunataka mpelekee DC, mwambie aje asaini hapa hapa.